Kwamba usije kutokea chochote kile ambacho yeye kakiahidi. Unatamani kumzalia mchezaji yoyote wa Yanga kama ambavyo ulitamani kumzalia Mayele ukaachwa na mkeo?
Hiyo issue siwezi kuiongea tena. Ila mimi ninachotaka nikiseme, nataka niongee ni ukweli. Hii ni fikira yangu mimi. Kwa mpira anaopiga Pacome ana kipaji. Ndugu mwandishi wa habari, nilikuwa naiomba hata serikali ya Jamhuri ya Muungano iamrishe wanaume wa Tanzania wote mpaka wewe mpaka mimi wote tumpigieni magoti Pacome apite kila nyumba Tanzania nzima. Wanawake wote wapo ujauzito, kama wengine watoe uzazi wa mpango, watoe uzazi wa mpango, ili wakipata ujauzito wale watoto vikizaliwa vitoto vya kiume vitu vivyo kama Pacome, na sisi tuendelee kisoka. Na mwanaume hata ukatata, kwani mhujumu uchumi apendi maendeleo ya kisoka. Maye nani Pacome apite kila nyumba, tena anze na mke wa Manara.
Usitanie.
Mimi nakwambia ukweli, Pacome asende bila kuwapa wake zetu ujauzito. Mimi nia yangu sio mbaya. Nia yangu ili vile vitoto vikizaliwa vije huyo kama Pacome. Pacome angekuwa Marekani, Marekani angeruhusu apite kila nyumba Marekani nzima ili wapate vitoto vichezaji. Sasa Pacome aende bila kuzaa na wake zetu. Mimi Pacome nilikuwa nakupigia magoti ya Arabi. Mimi na mtu wangu nimemchumbia. Mtu wangu atatoa uzazi wa mpango, nitampeleka saluni atapendeza. Anaitwa Zai. Nilikuwa naomba Pacome uje umpe mimba, nitakupa milioni 2.5. Kitoto kikizaliwa nitoke kwenye umaskini, ndugu mwandishi wa habari.
Umesema.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji, mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.